Unajua wakati mwingine si mashirika ya kiraia ambayo haturuhusiwi kujihusisha na siasa. Wakati mwingine tunaogopa mno, mpaka wakati mwingine tunakimbia vivuli vyetu wenyewe. Unakuta si viongozi, kuna vitu ambavyo serikali tuna haja ya kuishukuru imetufanyia, lakini sema hivi mbunge ataelewa hapa anafanya siasa ama atanielewa anachokizungumza ni hichi? Nimempa zawadi mwanangu amefanikiwa, sasa anapotoka kuambia majirani baba kanifanyia hili, wamwambie au sema ni baba, sema wana Kiteto. Yaani kuna kitu kinamisi bana, baba akisikia hilo hatakuwa vizuri. Kuna jua tunakaa na mema ambayo tunafanyiwa tunashindwa kuyatoa. Lakini unapopata watu wazuri kama hawa, uelewa, unajaribu kuiweka vizuri ili waelewe tulichokizungumza. Not politics ni hichi. Serikali, labda ili nizungumze basi, kama alifai basi ilishia. Imefanya mchango mkubwa sana kwa REDCROSS kufikia hapa ilipo. Sisi tunafahamu zamani, kabla ya awamu hii, mashirika mengi ya kiserikali yalikuwa yanawatumia ninyi kujinufaisha. Watu wachache wanatumia shida za wananchi wa Kiteto, anaandika andiko zuri, anatuma kwa wadau. Fedha ikiingia, yeye na timu yake wanagawana. Kwa utekelezaji wa miradi unakuwa kwenye makaratasi, anaandika ripoti nzuri na yeye anarudisha tena, haifiki kwa wananchi. Aliyeua huo mfumo ni Magufuli. Sasa ile ukilisema, unaweza kusema mwenyekiti anafanya siasa hapa. Tizama hili, unaona ulisema, sio nje ya hapo. Kwa mashirika yote ambayo sio hizi taasisi ambazo sio za kiserikali zenye goodwill, zenye nia njema, zinafurahia mfumo. Lakini kwa sababu sasa hivi hela yote ambayo mdhamini anatuma kabla haijaingia kwenye akaunti yake imeshasoma BOT. Imeshasoma BOT. Magufuli kasha, aha, REDCROSS amepokea bilioni kadhaa kwa ajili ya Kiteto. Tunaanza kumonitor. Nakumbuka ni Magufuli, GUSA Hiyo HELA. Kwa ndio maana utamvunja atapambana usiku na mchana, atapita huko, atapita huko, mkurugenzi atakuwa hapa kumonitor REDCROSS wametekeleza kile kilichoandikwa kwenye kabrasha lile. Magufuli. Lakini zamani tulikuwa tunapiga. Hakuna aliyokuwa na monitor. Hela inatoka moja kwa moja Marekani inaingia kwenye akaunti ya mwenyekiti basi. Wewe hujui, lakini tumetumia shida yako wewe. Kama huku Kiteto kuna changamoto hii, tukajinufaisha. Mbili, kama REDCROSS sasa. Hiyo sasa ni kwa taasisi zote za kiraia zenye nia njema na kweli zile malengo kuja kugusa maisha ya wananchi, amefanya mfumo mzuri na wanakubali na hiyo na wana support. Lakini zile ambazo nia yake ilikuwa ni kupiga hazitofurahia.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 1749 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vile vile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.